Mtu wa Mungu, Farao hawezi kutoka kwenye maisha yako
Man of God, Pharaoh cannot get out of to your life
kama hakuna nguvu itaweza kumtoa Farao.
if there is no power that can chase out Pharaoh.
Wana wa Israeli
The children of Israel,
walitawaliwa, walikuwa chini ya utawala wa Farao.
they were surrounded. They were under the authority of Pharaoh.
Maandiko yanasema moyo wa Farao ukawa mgumu.
The scripture says, and the heart of Pharaoh became to be unstuck,
Kama isingekuwa Mungu kuingilia kati,
if not God to interfere, that the children of Israel,
basi wana wa Israeli bado wangeendelea kuwa katika hali ya utumwa.
they could continue being in enslavement.
Nini kilichowasaidia wana wa Israeli kutoka katika hali ya utumwa?
Is what helped the children of Israel to get out from the slave.
Ilibidi Mungu mwenyewe aingilie kati.
God could interfere himself.
Ilibidi Mungu yeye mwenyewe aingilie kati.
In order God himself to interfere.
Kuna watu wana muda mrefu hawajaweza kupata kazi
Many people, they have many time do not have any job to do.
za kufanya, wako wanazunguka na kuhangaika miaka mitatu, miaka minne,
They are struggling at 3 years, 4 years.
na hakuna mafanikio katika maombi ya wana Yehova.
And there is no success towards their prayer that they are not realized that
Hawajajua ya kwamba Farao amekaa kwenye maisha yao, amekaa kwenye njia za kazi zao, na amefanya moyo wake kuwa mgumu.
the Pharaoh have stayed toward their heart. They have stayed toward their way of their employment. They have made their heart to be very tough.
Kama Mungu hataweza kuingilia kati,
If God could not interfere,
ni ngumu sana kuweza kumshinda Farao aliyeshika maisha yako.
it is so difficult to conquer Pharaoh to your life.
Nguvu pekee ambayo inaweza kukusaidia kutoka kwa Farao
The only power can help you to get out of Pharaoh is the power of God himself.
ni nguvu ya Mungu mwenyewe. Huenda Farao amekamata uzao wako
Maybe Pharaoh has taken your children
na unasema kabisa mimi siwezi kuzaa.
and you're saying that you cannot give birth.
Lakini unawezaje kumshinda Farao ili Mungu aweze ili uweze kutoka kwenye hiyo hali?
But how can you defeat this Pharaoh to get that situation?
Inahitajika nguvu inayoweza kukusaidia kumtoa Farao juu ya maisha yako, na nguvu hiyo ni nguvu ya Mungu mwenyewe.
You need that power that can make you to chase out Pharaoh towards your life. And that power is the only power of God himself.
Hakuna nguvu inaweza kukutoa kwenye matatizo au kwenye shida ngumu zaidi ya nguvu ya Mungu mwenyewe.
There isn't any power that can get you out of problems in spite of the power of God himself.
Rafiki, uwezo uliokuwa nao sio kitu.
Friend, the strength that you have is nothing.